Hello guys, welcome back into Van TV Media guys. Today we go side za Pastor Ezekiel's Church. Tumekuja kutembea kwa eneo la Pastor Ezekiel na tumekuja, nataka niwaonyeshe baadhi ya miradi ambazo amefanya hapa, miradi zenye ziko amazing sana na amezifanya chini ya mwaka mmoja na ni miradi zenyewe yani ni miradi bora zaidi. So nimetembea hapa kukuja kwa yenye hili kanisa leo niwaonyeshe venye kuko, venye kunaendelea na pia service. Nimekuwa kwa service leo, naona mambo yako sawa sana, nimeendelea na service vizuri sana. So nimeona niwaonyeshe haya maeneo muone yako vipi, venye ujenzi uko vipi hapa, kunaendelea vipi, how the guy ameweza kutengeza kwa kile kidogo ambacho waumini wake huwa wanatoa. So guys, niko hapa nataka nipige na nitembee kidogo, na kuna baadhi ya muumini mmoja hapa amesema anataka aelezee mambo yake ama story yake chenye kimemkera zaidi. Anataka aelezee kulingana na ile tukio ambalo lilitukia hapa kuhusu Pastor Ezekiel. So niko na mmoja hapa, tutakuwa tupiga naye story kiasi, na baada ya hapo nitakuwa nawatembeza hapa mjione nyinyi wenyewe chenye kinaendelea.
Church manze. The church. The whole of this building is the church. The whole of this building is the church. So guys, I want to show you the place. I want to show you how this place looks like outside. I love this is the toilets. Latrine and toilet where people come in and so this is the toilet. This is the whole church. Hii ndo kanisa kubwa. We were inside. Sasa I've decided to show you the real space, the place. Pastor Ezekiel Odero. Edo. Ona washrooms yani, washrooms mpaka yani ni za gorofa wadau. Washrooms mpaka ni za gorofa. Nakwambia Pastor Ezekiel manze amefanya, ameinvest sana kwa hii church. Hii church manze imeinvest. I see this church has been invested a lot. Ameinvest kwa hii church a lot. Check. The place. This is the big compound. This is the big compound. Compound kubwa sana. So I told you this, all of this look like houses are latrine and washrooms. These are washrooms. All these are washrooms. The big compound one there, this is the church. Church kubwa sana. You see how this place so beautiful. The place so beautiful, wadau. I've decided to show you the place live. Live, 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 live coverage. Live coverage. I'm at the Pastor Ezekiel's church live now. I'm showing you live. Mavueni, Mavueni, Mavueni. Mavueni, hiyo ndo Mavueni live. Wao mnaona tu kwa TV Mavueni, but I'm going to show you live this the live place of the church here. Church ni kubwa sana. Hey, church ni kubwa sana manze. This man has done something so yani na pengine amefanya hapa yani hata mimi so amazing sana. Tengeza yani kanisa kubwa, afu ukiangalia vile mandhari iko poa sana yani. Eh? Nikija hii area hewa wenyewe ni safi. Da. Manze hii place iko smart sana wanadau. Kama nyinyi ndio mnaangalia hii place iko poa sana yani. So we are here live at Pastor Ezekiel's place. Ungeongea kidogo. But ndio uongee, yaani kuongea lakini sio.
Muumini mmoja wa Pastor Ezekiel hapa, nataka tupige naye story. Amesema hataki kuonekana but ni vizuri tupige naye story atuelezee mengi kuhusu hii kanisa iko vipi. Jambo mama. Jambo.
Sijambo.
Kwa majina?
Kwa majina naitwa Lydia.
Yes.
Na mimi ni mshirika hapa New Life kwa Pastor Ezekiel.
Yes. Yes.
Na mimi nahuzunika sana kwa mambo yaliyopeperushwa na wanahabari wa Citizen na wengineo online.
Yes. Yes.
We were so sad that all the stories that were aired were lies. Because as they said that we were saved by the police, those are all lies. We went by ourselves from the church.
Yes.
And after our pastor was taken away, the wife called on our patience and urged us to go home and wait at least 3 days. Meanwhile, the case will be settled and all of a sudden everything will be well. So we went in peace by ourselves, but nobody escorted us. Nobody saved us from any captivity. But the way the Citizen people aired those news, they wanted to show as if we were held up in captivity. So sisi tuliumia sana, tuliumwa sana na hayo habari na hiyo habari kulingana na vyenye ilipeperushwa. Na sasa tunaomba, kwa sababu hayo yote yalikuwa uongo.
Yes.
Saa hii tumeumia, tumefuata mambo ya pasta wetu, tumeenda tukawakilisha, tukasikiza kwa koti na tukahakikisha hayo yote yaliyosemwa yalikuwa ya uongo. Sasa
Tunaomba.
tunaomba nyinyi wanahabari mliohusika kupeperusha mambo ya uongo, mkuje, tunawaalika hapa live kanisani, na mkipenda mnaweza kuja kwa kila service.
Yes.
Tunawaomba kwa unyenyekevu mwingi sana, mkuje mshuhudie na mjionee miujiza ikifanyika, watu wakiponywa, mengi yakifanyika hapa katika kanisa Life Life. Mimi naomba tuwe na upendo na amani, tukijua Mungu ambaye tunamuishia ni Mungu wa ajabu na ni Mungu wa milele.
Yes.
Na sisi hatuna tegemeo ama tumaini lingine isipokuwa ni Mungu.
Yes.
Sisi hatumwabudu Pastor Ezekiel, tunamwabudu Mungu. Lakini yeye ni baba yetu wa kiroho. Kwa hivyo tunahuzunika sana tukiona akiteswa, na hatutaki kusikia kamwe siku nyingine mtumishi wa Mungu, iwe ni Pastor Ezekiel, iwe ni pastor yeyote katika kanisa yeyote, hatutaki kuona wakiteswa, kwa maana kazi yenye wanafanya wanamfanyia Mungu. Wako hapa kwa niaba ya Mungu. Sisi ni wafuasi tu, lakini tunamtumikia Mungu pia sisi. Kwa hivyo shetani tusimpatie nafasi kwa kuingililia watumishi wa Mungu na mapasta na mabishop pia.
Yes.
Hao watu kazi yenye wanafanya ni kazi ya Mungu na wanamfanyia Mungu. So sisi tujiulize, tunataka kuishi namna gani? Tunataka maisha gani? Ni maisha ya kupotoshwa ama ni maisha ya kumtumikia Mungu? Mimi naomba tu unyenyekevu wa kila mtu aliyemwabudu, anayemwabudu na anayemwogopa Mungu afuate ukweli na haki, na ukweli na haki utasimama na utaishi milele na milele. Amina. Shukran, asante.
Yes. So umejisikia vipi? Because this is the first service after hiyo mamishemishe zote. Umejisikia vipi kwa hii Sunday ya kwanza hii sasa?
Mimi nasikia Raha sana ndani ya roho yangu, kwa maana maombi yenye tumeomba tulijua yamemfikia Mungu na tulijua kwamba Mungu atatupigania. Tuliomba tukanyeshewa katika ile mahakama tukiwa nje. Walijaribu kivyovyote kudileisha, kuchelewesha, lakini tulikaa wanyonge, wanyenyekevu, tukimlilia Mungu, tukimtumainia Mungu peke yake. Na baadaye Mungu alijidhihirisha na akajionyesha, akatupigania na akatutetea kama vile alivyotetea Paulo na Sila wakiwa huko gerezani. Milango ya gereza ikafunguka, na sisi tulijua na tukamwimbia pale pale hizo nyimbo zote za kumuomba, kumtukuza Mungu na kumtumainia yeye peke yake.
Kafunguka. Yes.
So sasa leo tunasikia tuna raha. Kama mimi mwenyewe nasikia niko na raha kwa sababu hii siku ya leo ni siku ya kutoa shukran, ya kumshukuru Mungu, kumwambia yeye peke yake anaweza na hakuna Mungu mwingine kama yeye, ila ni yeye tu Yehova.
Yes.
Mimi nashukuru kwa pia vile wanahabari wenye wanaongea ukweli wamekuja wakahudhuria, na naomba wote wenye walikuwa wanapeperusha mambo ya uongo wakuje washuhudie ukweli, kwa sababu waliongea mambo yenye hawakujua, hawakufika hapa kanisani, waliongea kuhusu makaburi, na pasta mwenyewe ndiye huwa anasaidia watu wakapona.
Yes.
Nauliza, wakati anaponyaga watu, hayo makaburi huwa yako wapi?
Kweli.
Angekuwa yeye ni mtu wa mambo ya Freemason, kweli angekuwa na shughuli ya kuponya watu, angekuwa na mapenzi ya kuokoa wale wanakufa njaa. Tumejionea mahali kwingi sasa, pasta akienda kila mahali akizunguka akipea watu chakula wenye wamekuwa wakihangaika wakikufa na njaa.
Yes. Yeah. Yes.
Huko Ganze tulisikia na tukaona kwamba alikuwa anapelekea watu misaada. Wengine waliokuwa wameathirika kabisa aliwajengea hata manyumba. Wengine wengi amewasaidia na kuwasomeshea watoto wao.
Yes.
Tukiangalia na tukijua, tumeshuhudia hayo, lakini bado kuna wale watu wana macho lakini wanataka kujifanya hawajui, hawasikii. Serikali yetu ya Kenya bado yajua na yajifanya haisikii na haijui, kwa sababu wakati watoto wameletwa hapa kanisani wakapewa scholarship kutoka form 1 mpaka form 4, watu wote walijua.
Yes.
Kwa hivyo sasa mimi nashukuru sana kwa sababu mambo ni mengi hata hayasemeki. Pasta wetu amesaidia hata watu wenye huo wanakuja hawana fare wengi sana, anawasaidia na anapatia fare. Wengine mtu ameachwa na familia yake, ameachwa akaachwa na watoto wake, na akija hapa anamlilia pasta. Niliona mama mmoja mkongwe alikuwa ameachwa na watoto wake na alikuwa na madeni mingi sana. Yule mama alifanya kukopa hata pesa. Pasta wetu alirudi kwa mfuko akampatia 100,000, akamwambia mama, kalipe madeni, shika hiyo fare na upate pesa yako ya mfuko. Yule mama alilia akapiga hata magoti mbele ya umati wa kanisa, na kila mtu anajua hivyo, kila mtu anajua, ila tu ni mtu mwenye anataka kujifanya. Wengi sana wamesaidiwa, wamekuja wakiwa hata ni walevi, wengine ni wavutaji bangi, wengine ni waizi, wengine ni washerati. Na pasta huwa anawapokea, anasema Yesu hakuja kwa sababu ya wale wazuri, alikuja kwa sababu ya wale wabaya. Kwa nini pasta awafukuze?
Hii kanisa inakuja hata Marastafarians, inakuja hata walevi, inakuja watu walikuwa wameishi kwa mihadarati na wanaokoka, wanaasha nia zao baya, wanamuishia Mungu na wanaanza hata kutumika kwa kanisa wengine. Kwa nini basi watu wamerudi wakaona pasta ni mbaya? Kwa nini wakati alikuwa anasaidia watu hakuwa anaambiwa ni mbaya? Kwa nini ile misaada walishukua? Kwa nini hawakusema hawatachukua hiyo misaada? Kwa nini serikali haikuingililia ikasema huyu mtu si mtu wa kanisa, si mtu mzuri, ni Mwiluminati? Kwa nini anapatia watu wa Mungu ama wananchi chakula? Tukiangalia upande wa Shakahola, yule Mackenzie amekuwa akikataza watu kula. Huyu pasta wetu hakatazi watu kula, anaambia watu fungeni. Mnafunga kwa sababu ya maombi, mkiombea kitu fulani. Kama ni crusade mnaombea, mnajifunga kula na kunywa, lakini kwa muda wa siku moja ama mbili. Ya tatu anaambia watu fungueni, ama siku moja jioni anaambia watu tunamaliza ibada mapema, watu wafungue. Hiyo ni mimi kujionea na kushuhudia, sio kitu cha kuambiwa. Kwa hivyo nina uchungu sana nikiona kwamba pasta wetu anahusishwa kwa mambo yenye hafai. Kwa hivyo naomba Mungu aweze kuwa shahidi wetu na mtetezi wetu, kwa maana Mungu akimtetea pasta wetu anatutetea sisi pia. Nashukuru na naomba Mungu awabariki kwa wakati wenu pia.
Yes. Amen. So guys, we are still at this is Pastor Ezekiel's ground. Na waonyesha venye mambo yako huku, venye huko, na pia muumini mmoja hapa, Pastor Ezekiel ameongea yake, amesema, amekashifu maneno yenyewe ambayo yaliongelewa kwenye mitandao mabaya kuhusu Pastor Ezekiel, yani uongo wote wenye mitandao ziliongelea kuhusu Pastor Ezekiel. So guys, kama unaonekana ulifanya hivyo, you must change, you must check on that. So naendelea kukuonyesha onyesha hii area ya Pastor Ezekiel hapa, tuone my investments yenye kumetengezwa, vile kanisa iko manze, we are seeing huyu kweli ndo pastor na ni yeye ndo mtu mwenye unaona kwa kile kidogo washirika wanatoa, by the way, I think ni mtu mwenye anatumia hiyo pesa kufanya kitu ambacho kinaonekana. This pastor amefanya mambo mengine hata mimi mwenyewe nimeshangaa na mwenyewe nimeshtuka. Within by the ni hizi construction, huu ujenzi unaweza kuwa umemaliza tuseme ni miaka ngapi yani tangu ujengwe hii construction yenye imetendeka hapa yani?
Huu mjengo haujaenda zaidi ya mwaka mzima. In fact, mimi sikuwahi mjua huyu pasta. Dada yangu ndiye alinihusisha akanileta hapa. Lakini wakati nilifika hapa nilishangaa, nilikuwa naona ni kama kumemaliza kama miaka 5 ama 3, nikasikia imemaliza tu less than a year.
Kweli. Amefanya kazi.
But saa hii so far inaenda mwaka mmoja.
Kweli.
It is even less than a year.
Kweli.
But I thank God, kazi yenye imefanyika hapa ni kazi yenye inaonekana na ya kumtukuza Mungu.
Yes.
Maana ninasikia uchungu nikisikia watu walisema ati pasta anafanya biashara. Pasta wetu haulizagi michango kama mapasta wengine kanisa zingine.
Iko safi sana yani. Ukiangalia hizo manyumba, ukiangalia manyumba manzee unaweza fikiria zimemaliza almost miaka kama 20 ama nini, lakini it's under, wanasema under one year yani ndo ametengeza kila kitu hapa. Cause amehamia hapa juzi, sidhani kama ni amemaliza hapa less than kweli one year ile wanasema.
Yes.
So this is the alafu na ng'ambo ile ni
Yes. Ng'ambo ile kuna car park hapo.
kuna makamba.
Ile car park that side over there, that is the Staff's houses, staff quarters.
Aha. Zile manyumba. Oh, staff quarters.
Yes, that story building there, over there. And that other one where you can see the flags, the Kenyan flags.
Na hapo wanasema no smoking. Kuna wenye wanakuja wanavuta sigara huko.
No, but everywhere in public places you have to, because there are some people who misbehave.
Oh, you have to, oh, tuweke lazima weke onyo.
Yes.
Oh,
You know, some people misbehave.
okay.
So they have to be warned in advance.
So this is the entrance. This is the way.
Yes, and there are banking services over here.
Kuna pia mabanka.
Yeah, banking services here.
So guys, you can see this is the place manze.
Yeah, for cooperative.
Kila kitu iko yani. Kila kitu iko. Kama hata uko na pesa labda kwa benki you can withdraw, kuna ma M-Pesa, kuna yani kuna business mingi sana hapa. By the way, I think venye kulikuwa kumekuwa na mshike mshike the whole of last week, business ziliharibika sana hapa.
There,
Hata serikali yenyewe naona ni kama ilipoteza mingi nini pesa nyingi sana hapa, si ndio?
yes, there is an ATM there.
Banking hapa.
Yes, this is living water.
Yes. Living water hapa. Oh, hii maji ya ku ile yenye imeombewa.
Yes, living water.
How much ya nini kwa lita? Ama wanauza vipi?
One bottle, per one bottle is 100.
One bottle is Ile ni 5 ml.
And the cloth, prayer cloth is 100.
500.
Yes. There's a small shop there, over there, where someone can buy a soda and snacks.
Sasa tuseme haya maji ukinunua unaenda nayo kwa kanisa anaombea ama tayari ashaombewa?
Hiyo maji, hayo maji ukinunua unaweka kwa mfuko yako, ashaombea kabisa kabisa, huendi kuombewa tena.
Tayari ashaombewa.
Ukiyatumia yanakusaidia.
Yes.
Hayo maji ndio yalifanya mimi nikajua hapa, nikatamani kuja, maana kuna vile sasa mimi niliyatumia yakanisaidia.
Yes. So the guys, we are just moving in this church man. Hii kanisa watu wanasikia tu kuna kanisa.
So get inside the hotel.
Kuna kanisa la linasema Mavueni Church ya Pastor Ezekiel. So imebidi niwatembeze kidogo tuone hii place iko vipi na tuone.
There is an M-Pesa here, over here.
Kuna pia M-Pesa hapa. Manze kuna business inaendelea hapa.
There's an M-Pesa.
Shop hapa.
All this living water and the hotel services we do by M-Pesa, through M-Pesa, we pay through the M-Pesa.
Na Do we have rooms or
And it is the same M-Pesa that we use. The same M-Pesa number for buying the water. It's the same M-Pesa number, the till number that we use in the hotels, in the restaurant. It's the same M-Pesa number that we use in the hostels.
Wanaweza kubali video hapa ndani?
Yes, when you want to pay the hostel.
Wanaweza kubali video?
Sorry?
Wanaweza kubali hapa ndani? Anaweza kubali footage?
Ah, it's okay. Yeah, it's okay.
So this is the place. This is the hotel. This is the hotel.
Yes.
So we are inside the hotel.
Yes. These are the staff.
Huh?
Hello.
So this is the hotel. This is the inside the hotel. I'm trying to show you this place, man. Imekuwa invested, man. Under one.
Ama ametumwa zile za duka. Umetumwa zile za duka mama. Toto. Hapo zinalipwa na simu. Enda kule ununue. Umetumwa zile za duka kule ndio wanalipa cash.
This is the place yenye tumesema imekuwa one of the nini rooms ama nyumba zenye zimetengezwa under one year. Okay? Okay? Bado? Okay. So you can move.
Okay, you can see the menu here.
This is the menu.
This is the menu and the till number. This is where you pay.
Alafu hii kitambulisho ni wenye wamepoteza kitambulisho.
Yes, they find their IDs there.
So if kama umepoteza kitambulisho pia unaweza kuja hapa na you are Pastor Ezekiel, na umepoteza vitu zako pia unaweza kuja hapa.
Yeah, they are there.
Menu iko hapa, chapati nini vitu ziko hapa.
Hizi ni zile zimeokotwa hata huko nje wanaletanga hapa.
Yeah. Oh.
So you can see about the white tea, the black tea.
Yes.
You can see the prices are favorable. The prices are very, very friendly to the pocket.
Yes. Yes.
You can see like the mahamri and chapatis, they are the normal charges outside there.
So guys, tunaweza move mbele mbele.
Yes, you can see even the beef samosas.
Yeah.
You can see The price list over there.
It's so cheap, you can afford this thing.
Yes.
But inside you can see manze ni hoteli ingine ya kifahari, lakini ukiangalia bei yenye hizi vyakula zenyewe hata huwezi nini, vyakula unaweza afford, iko poa sana. Ukiangalia ndani ni hoteli ya kifahari sana. Hata kama hujaongezea bei unaweza fikiria ni ile expensive akina sijui what nini Continental Hotel, but bei yenyewe iko sawa. So we are moving over, na move hapa tukionyesha zile venye ndani kuko smart manze. Ndani naona kuko poa sana. Naona ndani kuko poa sana. Things. You can see at kwa dirisha tunaweza kuonyesha tu kwa dirisha venye kuko. Venye kuko kwa dirisha.
Yes, you can see.
Angalia tu this ni viti kumetengezwa mahali pengine smart sana. When you get inside you feel comfortable. You feel comfortable. So this is the hotel.
But it has a capacity of 50,000 people.
50K.
Yes.
Wow.
And in fact, usually Meza ya Bwana, it is usually full. And people usually even stand because it is the time that people usually come in plenty numbers.
Angalia hapa chini. In large number, kweli kweli kweli.
Yes.
Naona hapa ndani ndo kuingia kwa maroom, sivyo? Hapa ndo kuingia kwa maroom.
Yes, not rooms, but the upstairs, the hotel upstairs.
Say rooms ama?
This is an exit door for the hotel. Yes, when the hotel is full, they usually open this door, whereby people can use the both doors.
It's full. This is the
They can use even the exit as an entry. Some can enter through this door, others can go through that other door. So when you pay through the M-Pesa, you get a receipt whereby they enter in the system, and then afterwards you go with your receipt, you go and correct your food up there.
Yes, yes.
So it is kind of a self-service.
Yes.
Yes.
Oh, this place, manze.
And yes,
What about those rooms? You said hizo ni shule? Zile ni ile ni shule.
that one I told you, it's staff quarters, that story building, and the other one is the pastor's house.
Call. Uh-huh. And the other one. Ah, pastor's house.
Yes, it's more or less like a state house. So beautiful, so smart.
So beautiful, so beautiful. Ah, yeah.
Yes.
Huh?
Now you can see on the other side,
The place is so cool.
that is where you find
Oh, washrooms.
these washrooms. They are so smart. There is plenty of water. There are sinks with water. There is water inside. These are the washrooms that are on this side. On this side now. On this side for the hotels.
Oh, for the hotel.
But the others, we shall so many. They have, they even, you just need to press the button and you flush the toilet. Then you can move out of the room, you wash your hands. Yes.
Yeah.
You see over there, you can see there is where the schools are.
Are located. These are schools. Those are schools, wadau. These are schools.
Yes.
This one. This is schools here.
Yes.
And this one is for the house.
There is even, and that is where the university is being built up.
It's built there. And this one is the house of Pastor Ezekiel.
Yes. Yes, that one over there.
This one is the house of Pastor Ezekiel.
Yes. Yes. And that is the,
Servants quarters, servants quarters. This one, eh?
yes.
Yeah. Oh, it's a
Yes, they are usually those single rooms for the singles. They have the bed sitters there. One room, kitchen, and the whatever, the toilet. And if someone is married, has two bedrooms and kitchen and the toilet.
How much? How much for one bedroom? Or you don't have?
No, he's giving them for free.
For free?
Yes, yes.
Wow! For free.
He don't charge them anything.
This guy was it. This guy is so amazing, eh?
You know, he said he suffered a lot when he was working. So he don't want his
Wow.
employees or even to suffer the same way that he suffered.
Wow. Eh. Hey. I say pastor.
So they take it for free. They use water for free, electricity for free. They don't pay anything. They are not charged at all.
Okay. So guys, thank you for watching this video and thank you for having One of the tuseme ni muumini mmoja wa Pastor Ezekiel ndo alikuwa anajaribu kunitembeza hapa kiasi akinionyesha haya maeneo vile kuko. Okay.